Ni nyakati ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, ni masaa ambayo wapenda soka, wapenda michezo walikuwa wakiyasubiri, ni masaa ambayo wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya kimichezo walikuwa wakisubiri kusikia taarifa ya Mangungu pamoja na Try Again wakijiuzuru ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Haya yanakuja mara tu baada ya taarifa zinazoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha wenzao tayari wameshajiuzulu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yani hapo tunazungumzia wajumbe ya bodi ya wakurugenzi ambao wanachaguliwa na Mohamed Mo Dewji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport Club jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Wakati haya yakiendelea, kumbuka bwana, mpaka nafikia hatua hii Simba walikuwa na mwendelezo mbovu mbovu sana kwa wachezaji wake ambao waliwasajili kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024. Pia ikumbuke mwaka 2024 msimu huo na 2022 2023 walikuwa na msimu hivyo hivyo ukiwa ni mbovu, lakini sasa wanarejea katika mbio za ubingwa wa mwaka 2023 2024, hali yao ikiwa mbovu, mashabiki wakizidi kulalamika na wakiendelea kuimba kwamba wachezaji hawakuwa wanajituma na wanasadiki kusema kwamba viongozi walikuwa wakiwasajili wachezaji ambao walikuwa wana uwezo, hivyo kupelekea Simba kupata hasara kutokuwa na wachezaji key players ambao walikuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Haya yalikuwa ikionekana dhahiri hazi ambapo Simba walimsajili mchezaji kama Sawa Dogo kwa pesa nyingi, hali uwezo wake wa uchezaji ukiwa ni mdogo. Hapo ndipo mashabiki wa Simba walipolalamika sana na mioyo yao kuvunjika. Ukiachana hivyo, viongozi pia wa Simba walimsajili mchezaji Fredi baada ya kumtema mchezaji aliyekuwa akijulikana kwa jina la Moses General Phiri ambaye kila mechi alikuwa na wastani wa kufunga goli moja kwa kila mechi, lakini walimuondosha pale Msimbazi. Hali hiyo mashabiki wa Simba wameivumilia, lakini achana na yote, Simba akamrudisha mchezaji wao Jose Luis Miquissone ambaye alikuwa fiti, lakini bado hakuwa fiti baada ya kuondoka huko Al Ahly, hakuweza kucheza na akawa na wakati mgumu ndani ya kikosi hicho cha Cairo pale Misri, hali iliyopelekea Simba kumrudisha tena baada ya kumchukua kwenye timu ambayo alikuwepo. Hali yake Jose Luis Miquissone naye haikuwa nzuri, maana uchezaji wake ulizidi kushuka siku hadi siku. Unaambiwa sasa Barbara yupo ndani ya Simba.